Dada, umependeza, tunakuona wewe ni Black Beauty.
Safi mama. Asante. Ndiyo.
Una jambo gani sasa la kuambia wasanii wenzio sasa wanaojibadilisha rangi kutoka kwenye rangi ya Kiafrika, nazungumza nyeusi, na kuwa sasa weupe pe, wanakuwa Wachina?
Kiukweli mimi kama mimi napenda rangi yangu kwanza. Napenda rangi yangu na ningependa kuwashauri wadada wanaopenda kubadilisha rangi zao wasipende kubadilisha, maana yani mtu huwezi ukakuta mtu mweupe akapaka losheni akawa mweusi, lakini rangi nyeusi bwana ni rangi ya Kiafrika, rangi ya Kiafrika na sasa hivi ni chache kwa dunia hii, maana sasa hivi watu wengi wanajichubua, wamekuwa weupe. Mtu ulikuwa unakuta ni mweusi, yani uso wake ulikuwa unampendeza, unateleza, unateleza, lakini bado kajibadilisha akawa mweupe, yani mpaka yani ile nanili ladha inatoka.
Ule wa mterezo Black Beauty. Wewe kama msanii wa Karugutu tulikuwa tunahitaji uongee basi machache kuhusiana na kile mlichokifanya siku ya leo.
Kiukweli mimi ninayo furaha kubwa sana kwa siku ya leo. Na ningependa yani, ninashukuru sana kwa kuwepo wasanii wenzetu kuja kutupa kampani. Mimi ninapenda kusema kwamba labda wangefuatilia movie ya Dunia tulioizindua kwa leo, maana ni movie inayofundisha sana na ni movie nzuri sana.
Mr. Karugutu ni aje?
Bana safi kaka, mambo vipi?
Unaionaje siku ya leo bwana, uliokuwa unaipania ndani ya miaka na miaka pamoja na siku?
Aisee, kwa kweli hii siku nilikuwa naisubiria kwa hamu sana katika maisha yangu. Hii siku ni muhimu sana, siku ya tarehe 21 mwezi wa 10 ni siku ya kihistoria sana, hasa kwa upande wangu na katika lebo nzima ya Karugutu Entertainment Film.
Okay. Unawezaje kuwapongeza watu walioweza kujitokeza katika uzinduzi wako wa filamu hivi leo?
Kwa kweli ninawapongeza makundi mengi walioweza kushiriki katika uzinduzi huu. Kwanza kabisa niwashukuru umoja wa makundi Film Makers Union, lakini pia niwashukuru viongozi wa TDFA kwa kuweza kunipambania kuhakikisha kuwa uzinduzi huu unakuwa ni mfano wa kuigwa hasa katika jiji hili la Mwanza.
Okay. Labda sasa wewe Karugutu unakuja na kitu gani kipya ambacho sasa tulikizoea sisi kama watazamaji au watizamaji kukiona kwa Mheshimiwa Kanumba pamoja na kina Ray Kigosi?
Bana, mimi kwanza nimekuja tofauti, ukizingatia kabisa katika filamu hii yangu hii ya Dunia kuna vitu vingi sana humu ndani watu watajifunza, lakini pia wataelimika kupitia tasnia hii ya filamu. Kwa hiyo nachowasihi wa Tanzania wakae tayari kuiangalia hii filamu hii ya Dunia, muda si mrefu utarushwa.
Okay, tukitazama sasa kwa Madam Saradini, nadhani namzungumzia mara kwa mara kwa sababu hili jiji la Mwanza aliliteka sana katika movie yake aliyokuwa akiifanya zaidi na akina Juli Taxi pamoja na akina Ichibaba. Nadhani enzi hizo bwana Saradini alikuwa anawakata miguu, anafanya nini, anafanya maajabu, watu mpaka wanaogopa. Sasa nyinyi mnakuja na kitu gani cha ushawishi katika hili jiji la Mwanza?
Kwanza kabisa ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi wa habari wa Mtuwa TV, lazima kwanza ujue kabisa kwamba sanaa ya sasa hivi imebadilika, yani imeendelea sawa, tofauti na miaka ile. Kwa hiyo naamini kabisa kwa wakati uliopo ama kwa teknolojia hii iliyopo, naamini watu watajifunza vitu vingi sana kupitia hii filamu ya Dunia. Ninawashukuru sana watu mbalimbali ambao waliweza kunipa sapoti. Kwanza kabisa nawashukuru Bujeba TV, lakini pia Mtua TV kwa kuweza kuacha shughuli zenu kuja kunisapoti kitu kama hichi, kuhakikisha kuwa ninaruka hewani, ninakuwa live katika mitandao ya kijamii. Lakini pia niwashukuru pia viongozi wa umoja wa makundi na wenyewe pia wameonyesha mshirikiano mkubwa sana wasanii mbalimbali, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, lakini pia nimshukuru kwa nafasi za kipekee kabisa diwani wa kata ya Mkuyuni ndugu Donata Yusufu Gabi kwa kuweza pia kushiriki nasi katika uzinduzi huu.